Karibu Tuzo Online.
Kwanza tunaelewa ukubwa wa hii mechi kwa hizi past miaka miwili mitatu tunajua Yanga alikuwa bora zaidi, lakini sisi tunajaribu kuupset ile mwenendo wao. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tuna majeruhi watatu tu, lakini morale ya timu na matukio yote yaliyotokea hivi karibuni, naona morale iko juu. We are ready kupambana kesho.
Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mmekiri kwamba wamekuwa na ubora kwenye misimu miwili iliyopita na mnalifahamu hilo, pengine kwa kukiri huko tutarajie mchezo wa aina gani?
Wanasema Dar es Salaam Derby. Kwenu nyinyi wachezaji mmejipanga vipi kuwahakikishia washabiki wapenzi wa soka wa Azam FC pamoja na NBC Premier League? Karibu.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu tumejipanga vizuri na nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha yale walioyazungumza wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, huu mchezo wa kesho. Wachezaji wenzangu wana hali, wana morali ya hali ya juu katika wapa mchezo, ukizingatia tulitoka kupata matokeo ya kusuluhu na Geita katika mchezo wetu wa mwisho, na ligi imeanza katika kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatumaini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri. Kila mchezaji ana hali katika wapa mchezo, kwa hiyo hapo ni changamoto kwa walimu katika kuchagua yule yupi atakayeenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu kwa Lusajo.
Asante. Tunasema wachezaji ndio wanafanya kazi kwa ajili ya mwalimu, anachowapatia wanatakiwa kufanya ili mwalimu awe bora. Walimu wa kwanza hawapo kwenye timu, subjected to the performance, kwa maana ya kwamba wachezaji hawakudeliver, tuassume hivyo, si ndio? Mnachukuaje hili ili kuhakikishia usalama walimu ambao wametake over kuanzia kwenye hii mechi ya kesho?
Kwanza twende katika mchezo wa kesho. Katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kwa ajili ya kupambana zaidi, kwa maana kila mtu ni anaofahamu ubora aliokuwa nao Yanga, na ndiye mtu aliyechukua ubingwa katika msimu uliopita, na mpaka muda huu yani hajapoteza mechi kwa kipindi kirefu. Sisi tunataka twende katika historia ya kumpotezea mchezo katika kipindi kirefu ambacho alichokuwepo bado hajapoteza, na tutahakikisha tunapata matokeo mazuri katika siku ya kesho ili kulifanya benchi letu liwe katika malengo mazuri katika kuelekea msimu huu.
Swali, karibu.
Naitwa Daudi Yasini Nabwera kutokea Jengo TV. Swali langu kwako Lusajo Mwaikenda. Hivi karibuni Azam FC imekuwa na haina mfululizo mzuri wa matokeo pindi wanapokutana na Dar es Salaam Young Africans. Psychologically, nyinyi kama wachezaji inawaathiri kiasi gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji inatuathiri katika namna moja ya kwa nini kila tukikutana nao kwa kipindi cha hivi karibuni tunaenda kupoteza. Hilo ni swali kwetu sisi kama wachezaji, na ukizingatia katika kikosi chetu sasa hivi tumechanganyika, kuna wakubwa na ambao wachezaji ambao tunaokuja. Hao wakubwa huwaga tu wanakaaga na sie wadogo, na kuelekea katika mchezo huu tumeweza kukaa kama wachezaji kuangalia wapi mapungufu yetu, wapi tuongeze ili kwenda kupata pointi 3 katika mchezo huu wa kesho.
Swali la mwisho. Karibu.
Dizo Fiti kutoka Sport Extra. Swali langu mimi kwako nahodha kwamba kumbukumbu zinaonyesha kwamba mchezaji wa mwisho kuifunga Yanga alikuwa anatoka